Wenyeji wa kaunti ya Pokot Magharibi wamewakosoa viongozi wa upinzani kwa kupinga mkataba mpya wa ushirikiano wa kibiashara kati ya Kenya na Uganda. Wenyeji hao wa jamii ya Pokot wanasema kuwa mkataba huo unaoruhusu Uganda kuuza sukari yake hapa nchini utatoa nafasi ya kipekee kwa jamii ya Pokot kuuza maziwa na nyama nchini Uganda. Muremi Mwangi na taarifa hiyo.
Which cheap sugar? Where do you want us to get our shortfall from? I would rather get it from Uganda than from Brazil.
If it is the issue of balancing trade between Kenya and Uganda. Sugar is not one of them.
Ndizo cheche za maneno zilizofuatia ziara ya Rais Uhuru Kenyatta nchini Uganda, alikotia sahihi mkataba wa kibiashara na Rais Yoweri Museveni kuruhusu uagizaji wa sukari kutoka Uganda, huku taifa la Kenya likiwauzia Waganda bidhaa za maziwa na nyama, mkataba uliopandisha vikali joto la kisiasa. Ila katika kaunti ya Pokot, mkataba huo umeibua mbwembwe, hoihoi na nderemo miongoni mwa wenyeji wanaojitayarisha kuvuna kila pato la mauzo ya bidhaa za mifugo.
So mimi naona sisi soko tumepata soko ya maziwa yetu na pia tumepata soko ya nyama ile inatoka kwa ng'ombe yetu. So hiyo tunaambia Uhuru kidole.
Tuuse maziwa, tuuse nyama kwa sababu tuko na ng'ombe nyingi. Hata hii ndume ya nyama tunauza.
Wanaopinga mkataba huo wanadai kuwa huenda ukaporomosha sekta ya sukari nchini, wakidai kuwa kuagizwa kwa sukari kutoka Uganda kutateremsha bei ya bidhaa hiyo hapa nchini na kupunguza maradufu mapato ya wakulima wa miwa. Ila katika eneo la Pokot, viwanda vya maziwa kama hiki kilichoko katika eneo la Lelan vinajiandaa kuwanywesha maziwa Waganda hadi kutosheka.
Bei ya maziwa itaenda juu, na tunaona kwamba kwetu na Uganda ni kilomita kidogo sana. Kwa hivyo tunashukuru hao viongozi wawili wakae pamoja na kukubaliana kwamba tuweze kufanya biashara ya maziwa na sukari.
Na si hayo tu, kuna wengine hapa wanaoona mkataba huo kama njia ya kipekee kushuhudiana kwa karibu zaidi na Wapokot wenzao wanaoishi nchini Uganda.
Hata kama si biashara ya maziwa na sukari, pia itatusaidia kwa sababu sisi pia huwa tunapatikana Uganda. Kwa hivyo movement yetu itakuwa rahisi kupata bidhaa zingine.
Na ingawa wawekezaji katika sekta ya sukari wanalalamika kuwa sukari ya Uganda haitakuwa tamu kwa wakulima wa miwa nchini, huenda mkataba huo ukafufua uchumi wa kaunti ya Pokot na kukomesha visa vya kila mara vya wizi wa mifugo na mauaji ya kiholela ya kila kuchao. Muremi Mwangi, KTN News, Nairobi.